Hautokani na mtu. Anaposema sio damu na nyama, maana yake sio mtu. Wewe huna vita na mtu mwenye damu na nyama. Wewe una vita katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho unatakiwa upigane vita na ushinde. Nasikia amen watu wa Mungu. Sema amen. Unatakiwa upigane vita na ufanye nini? Na ushinde. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Lazima ujue kwamba katika namna yoyote ile mazingira yako unayopitia katika maisha yako, unapambana na vitu fulani katika ulimwengu wa roho ambavyo unapigana navyo. Na Paulo hapa anasema falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kama unakubaliana na mimi, tuseme amina, watumishi wa Bwana. Hebu sasa sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na nguvu zote za shetani, za pepo, za giza, wafalme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu ninayafunga, ninayakemea, ninayapinga. Sema amen. Nataka nikupe vielelezo vichache vya kufanya ufahamu kwamba hata katika maeneo fulani katika maisha yako unaweza ukafikiri ni ya kawaida kabisa na vitu vinavyotendeka kwa ni vya kawaida kabisa, kumbe kuna mkono wa shetani hapo ndani. Naona kitabu cha Wakorintho wa kwanza hapa tuone mtu anaitwa Paulo, mstari wa 15, Wakorintho wa kwanza mstari wa 15 anasema alipigana na hayawani kule Efeso. Mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32. Mstari wa 32 anasema hivi: ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, ina faida gani? Nilipigana na hayawani wakali. Anapozungumza juu ya hayawani hawa, ni nguvu za utendaji wa kishetani. Nguvu za utendaji wa kishetani. Wakati ameenda kufanya kazi ya Mungu, alikutana na nguvu hizo, akapambana nazo kwa nguvu kubwa. Wakati fulani niliwahi kueleza hapa, nataka hii nikupe ufahamu, maarifa ya haya jambo. Nilipokuwa nafanya kazi ya Mungu pale Kongwa, kwa muda mrefu kazi ile ilikuwa haiendi. Amen. Kweli nikamlilia Mungu sana kujua kwa nini kazi haiendi. Lakini baadaye Mungu akanijulisha. Tena wakati niko ninaanza kazi ile, nilishangaa, nilikuwa nasikia uzito mpaka kwenye uzito, tafikiri hapa juu kuna kitu fulani nimebebeshwa. Halafu nikawa naona kama nataka kuchanganyikiwa. Halafu nikawa naona kama nataka kukimbia. Yaani kuna uzito fulani ambao ulikuwa juu yangu. Nikamuuliza Mungu, mbona kazi haiendi? Lakini pia ninaona hali ya kukata tamaa, kwa sababu naona uzito ndani yangu mkubwa. Mungu akaja akanifunulia vita vya kiroho. Wakati nilipokuwa nasafiri kuelekea Arusha, kisi kama nilivyokueleza hapa, nimekuwa nasafiri kwenda Arusha, nikaenda nikalala Kondoa. Amen. Amen. Pale Kondoa ndio Mungu alinipa ufunuo usiku, akanionyesha juu ya vita vya kiroho, akanielekeza somo lote ambalo niliwahi kuwafundisha hapa la vita vya kiroho na namna shetani alivyojipanga kupigana na watu. Amen. Amen. Na unajua cha ajabu sana kilichotokea, Nilisikia Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua, anaomba kwa kuugua, anaomba kwa kuugua. Mpaka kuna kucha asubuhi nasikia Roho Mtakatifu anaomba, anaomba. Mpaka anakwenda kupiga mswaki, nachukua naoga, nachukua mswaki, napiga mswaki. Roho Mtakatifu anaomba. Mpaka napanda basi, Roho Mtakatifu anaomba. Naelekea Arusha kutoka Kondoa. Ndio ile gari ikaenda kugongwa kwenye daraja, daraja la Kondoa. Likagongwa kwenye daraja. Ile basi likapinduka likaenda chini. Chini. Inawezekana ikawa kwenye mita kadhaa chini kabisa. Lakini wakati gari inapinduka namna hii, na mimi nikawa nageuzwa mle ndani, nikakaa sawa sawa. Yule aliyekuwa amekaa dirishani, mimi ndio nilikuwa nimekaa dirishani, nimetoka salama. Yule wa pili yangu alikuwa amevunjika, alikuwa mchungaji. Watatu alikuwa conductor, alikufa pale pale. Sasa Mungu akanionyesha kwamba vita vyako ni vita vya kiroho. Lazima upambane na zile nguvu uzishinde. Sema amen. Sasa ndio maana hapa Paulo anasema nimepigana na hayawani kule Efeso. Unaweza kuona uzito fulani unatokea katika maisha yako, lakini kumbe ni nguvu fulani katika ulimwengu wa roho zinatenda kazi. Sema amen. Jambo lingine ambalo hapa nataka nikuonyeshe ili uone kwamba shetani anashughulika na wewe na unatakiwa kupambana naye. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema, haleluya. Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani akafanya nini? Alikuwa anasema anachokielewa au alikuwa anasema maneno tu ya uongo? Ni kweli sio kweli? Alichokuwa anasema ni kweli sio kweli? Anasema huyu ni Paulo, ni mtumishi wa Mungu. Anasema nilitaka kuja mahali fulani, nilitaka kuja kwenu, lakini shetani akafanya nini? Akatuzuia. Yaani kuna namna ambayo katika ulimwengu wa roho kuna vita. Unaweza ukataka kufanya biashara, shetani akakuzuia. Unaona? Sema amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unatakiwa kuingia na kupanda daraja mahali fulani, shetani akakuzuia. Kwa hiyo aliyezungumza hapa sio mpagani, ni Paulo mtume. Alikuwa anasema nanena kwa lugha kuliko nyie wote, lakini anazungumza mapigano kati yetu na shetani. Kuna vitu fulani unaweza kuona vinazuiliwa katika maisha yako na ukafikiri ni vya kawaida kabisa, na wakati mwingine ukafikiri ni watu wanashughulika na hivyo vitu, kumbe shetani yuko kazini. Sio kama unanielewa mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya shetani inaweza kuzuia mipango yangu, malengo yangu, makusudio yangu. Kwa jina la Yesu na kuamuru uondoke. Na inawezekana kuna watu hapa wamezuiliwa vitu fulani, na wao wanasema nangojea mpango wa Mungu utakapofikia. Kumbe sio mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu Biblia inasema kwamba anatutakia yaliyo mema. Lakini lazima wewe uhakikishe ukiwa hapa duniani unavipiga vita, unapigana. Haleluya.
Tuko pamoja? Tunaelewana watumishi wa Bwana? Tunaelewana watumishi wa Bwana? Hata watu ambao wanatakiwa kuja hapa, wakati mwingine shetani amewazuia. Kuna watu wengi wanataka kuja hapa, shetani amewazuia. Lakini leo tunamwambia shetani aachie kwa jina la Yesu. Tunamwambia shetani aachie kwa jina la Yesu. Narudia tena, tunamwambia shetani aachie kwa jina la Yesu. Kama amewazuia Makole, lazima watoke Makole waje hapa. Kama amewazuia Vyeula, lazima. Mimi naamini, ninachoamini, tutakapokaza hapa, Mungu ataleta watu kutokea mpaka Vyeula kule. Watakuja kusali hapa. Watatokea watu mpaka Kikombo kule. Watatokea watu mpaka kule. Kwa sababu lazima waje hapa. Hii ni madhabahu ya Bwana hii. Lazima Bwana watokee hapa. Kwa hiyo wale waliozuiliwa tunakwenda kuwavuta sasa kwa jina la Yesu. Zile kamba zilizozuia hao watu tunazifunga kwa jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani uliozuia watu wasije hapa, tunakemea. Shetani anaweza kuzuia wateja kwenye biashara yako. Si kama unaelewa ninachosema. Shetani anaweza kuzuia wateja. Unashangaa jirani yako anauza, wewe huuzi. Unaona? Shetani anaweza kuzuia wateja. Lakini leo tukishajua, nasema aha, nimejua. Kumbe wewe unaweza kuzuia. Sasa mimi na mamlaka juu yako na kuamuru kwa ajili ya Yesu Kristo, achilia wateja. Naomba neema ya Bwana ije juu ya wateja hawa. Naomba mkono wa Bwana uje juu ya wateja hawa. Naomba Bwana wafungue wateja waje kutoka mashariki na magharibi na kusini na kaskazini waje. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Amen. Hebu tusome kitabu cha Daniel. Nataka nikuonyeshe shetani nini anaweza kukifanya. Na ndio maana Paulo anasema tuvipige vita vya Bwana. Tupige vita vya Bwana. Katika kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Sura ya 10 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Huyu ni Daniel. Halafu anasema anakutana na malaika. Anasema malaika akamwambia Daniel, "Eh, Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako." Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alifanya nini? Siku ngapi? Hebu fikiri. Fikiri. Daniel amepiga magoti, anaomba kwa Mungu juu ya taifa lake, najua watu wake. Alipoomba, Biblia inasema siku ile ya kwanza ulipoomba tu, siku ile ya kwanza maombi yako yalifanya nini? Yalisikiwa, yalipokelewa. Yalipokelewa. Na siku ile ile jibu lilikuwa limeletwa, limetumwa kwako. Lakini jibu limechelewa siku 21. Amen. Lakini siku ya kwanza alipopiga magoti, maombi yake yalifika mbinguni na jibu likatumwa. Malaika Bwana akatuma, peleka jibu kwa Danieli. Daniel alipokuwa yule malaika anashuka, akakutana, Biblia inasema, na wafalme wa Uajemi. Ukisikia habari ya ufalme wa Uajemi, sio watu. Kila anga lina wafalme wake waliotawala. Ndio anasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Hapa kwenye anga kuna ufalme wa giza unayezuia wakati mwingine maombi ya watu.
Unazuia majibu yako. Unazuia mipango yako. Mungu anataka afanye kitu, anazuia hapa angani. Na ilimchukua Danieli siku 21 kuendelea kuomba. Siku ya 21, haleluya, yale maombi ya Danieli yakasababisha sasa neema ya Mungu, vile vikosi vitoka vinavyotoka mbinguni vikaja vikaanza kupambana na hawa wafalme, na hawa wafalme wakaachia njia moja, akatoka chap, akatokea kuja kumpa majibu Danieli. Sema amen. Kama tuko pamoja tuseme amen watumishi. Ninapopata picha hii, ninapopata picha hii nasema laiti kama watu wangejua namna vita vyetu vilivyo. Mambo mengi mno unayopambana nayo wewe katika maisha yanatokana na ufalme wa shetani. Unapinga, lazima uwe na nguvu ya kupambana na ufalme wa shetani. Umesikia amen watu wachache? Mshike mkono mwenzako mwambie lazima uwe na nguvu upambane na ufalme wa shetani. Kama unakubaliana mimi sema amen. Na mimi nataka watu wa Oysterbay muwe na nguvu kwa jina la Yesu. Mwanze kupambana mpaka shetani akione cha mtema kuni. Alikuwa ameachilia, ameshikilia watu aachilie. Alikuwa ameshikilia biashara za watu aachilie. Alikuwa ameshikilia elimu ya watu aachilie. Alikuwa ameshikilia vyeo vya watu aachilie. Alikuwa ameshikilia mafanikio ya watu aachilie. Sema amen. Sema tena amen. Na kitu cha ajabu sana nataka niwaambie watumishi wa Mungu. Biblia inasema hata watu wa Mungu walipoenda kujihudhurisha, shetani alifanya nini? Alienda. Mnaweza mkashangaa mmejaa hapa kanisani. Nafikiri wote mnaenda mbinguni. Nafikiri sisi wote hapa tunaenda wapi? Kumbe yuko mwingine hapa anapulizia ulale. Si kama tunaelewa wale watumishi wa Mungu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Mwingine ni agent kabisa. Ametumwa kabisa kutoka kuzimu kuja kushughulika na watu, kuwazoofisha watu, kuzoofisha kanisa, kuzoofisha wateule. Yupo katikati yetu. Anakuja kama agent. Kwa hiyo kama watu hawaoni, unashangaa umeshindwa vile vita. Moyo wa kuendelea kanisani haupo. Moyo wa kusoma Biblia haupo. Maombi hayapo. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuomba, sasa siombi tena. Nilikuwa napenda kusoma Biblia, sasa sisomi. Nikitaka kusoma tu usingizi juu. Kumbe kuna agent. Sema amen. Tunakwenda kupambana kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni agent yuko hapa, lazima afahamu ya kwamba wako watu wa Mungu hapa. Nasikia amen ndogo hapo. Nasikia amen ndogo hapa. Nataka tuachilie mshale, lazima mshale mpate adui. Sema amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yule mfalme anayesimama hapa angani, anayezuia, anayepinga maombi, hakupinga kwa Danieli peke yake. Anafanya kazi mpaka sasa. Yupo. Ndio maana Paulo anasema tuzipige vita vya Bwana. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimepambana. Haleluya. Haleluya. Labda nikupe tena maandiko mengine. Nazungumzia tu juu ya hivi vita tulivyo navyo, vita tulivyo navyo vinavyoendelea. Katika kitabu cha Luka sura ya 11. Katika kitabu cha Luka sura ya 11. Ukiona hii mistari mingi namna hii, inaonyesha wazi kwamba hili jambo linalozungumzwa lipo na linafanya kazi. Sema amen. Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Kitabu cha Luka sura ya 11. Mstari wa 24 mpaka 26. Mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema hivi: Mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Alafu anasema asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Sema amen. Haleluya. Labda niseme hivi, naweza nikasema jambo la kuchekesha kidogo. Kila mtu kabla ya kuokoka alikuwa na pepo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kabla ya kuokoka alikuwa na nini? Alikuwa na pepo lake. Mwingine alikuwa na pepo la uongo, yaani uongo kweli kweli. Asiposema uongo hajisikii raha. Amen. Amen. Mwingine la hasira. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Mwingine la hasira. Mwingine la wizi, dokozi. Unaona? Mwingine pepo la zinaa. Pepo la zinaa. Mwingine, kila mtu alikuwa na pepo lake. Sasa siku unapoombewa, unapookoka, sio kila pepo lazima lipige kelele. Yalikuwa inaondoka tu yenyewe kwa sababu ulikuwa umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yakaondoka. Sema amen. Na sasa kadiri unavyoendelea kukaa katika Roho Mtakatifu, yale mapepo yanakaa mbali. Sio kama tunaelewana? Lakini Biblia inasema hivi. Sema amen. Anasema wale pepo waliotoka sio wanaenda moja kwa hawaendi moja kwa moja. Wanaenda halafu baadaye wanafanya nini? Nataka hilo ufahamu. Wanaenda halafu wanafanya nini? Wanarudi kuchungulia. Wakikuta hiyo nyumba waliofukuzwa humo ndani imepambwa, hamna maombi, mtu tu anakula ugali mwaka mzima hafungi, Roho Mtakatifu ulishamwacha. Kwa upande wa shetani hiyo nyumba imefanya nini? Imepambwa. Kama huna maombi, kama usomi neno, na wakati mwingine huenda muda wako mwingi kwa kwenye Twitter, WhatsApp. Sio tunaelewana hapo? Huko kwenye WhatsApp, huko kwenye Twitter, huko kwenye nini ile Facebook, na ile nyingine nini ile wanasema tamthilia. Yaani wewe masaa yote tamthilia tunaangalia maisha. Shetani anasema hey, hamna kitu, akigusa namna hii unakuta baridi. Biblia inasema haingii yeye, anaenda huko kutafuta na wenzake wengine waliofukuzwa mahali pengine, anakuja kwako. Biblia inasema maroho yale yalikuja moja, sasa yanakuwa mangapi? 7. Ndio maana mtu sasa akirudi nyuma huwa anakuwa mbaya mno. Wakati mwingine kuna watu wanasema mimi sitaki kuokoka bwana, nataka nitakapokuja kuokoka niwe nimeamua kweli kweli. Maana waona watu hao wanaokoka wanarudi nyuma, aisema mambo yao mabaya sana. Ni kwamba wameingiwa mapepo mara 7 zaidi. Kuna vita ya kupigana hao pepo wasirudi.
Hamjaniambia hapa, hamjasema amen ya kutosha hapo. Hamjasema amen ya kutosha hapo. Hamjasema amen ya kutosha hapo. Ndio maana kuna hata wengine walikuwa waganga wa kienyeji. Unaweza kushangaa, nasema naanza kuona, naanza kuota tena ndoto za nini? Za uganga. Unaona? Yumo ndani ya nyumba ya Mungu. Anaanza kuona yale mambo yanarudi. Kwa hiyo maana Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Lazima uhakikishe unavipiga vita. Lazima uhakikishe unapambana. Hapa hatupumziki mpaka mbinguni. Hatupumziki maombi mpaka mbinguni. Hatupumziki kufunga mpaka mbinguni. Mpaka kieleweke. Jisikia amina ya kutosha hapo. Wala nyie kama mabosi mmekaa hivi kama mabosi. Nataka ushangilie sawa sawa. Sema lazima kieleweke hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Unajua alichokizungumza, sijui kama unanielewa anachokisema. Unanielewa anachokisema? Vita vyetu si vya kawaida. Sasa Paulo akisema kwamba nimepiga vita vya Bwana vizuri, mwendo nimeumaliza, usifikiri mchezo. Nikupe maandiko mengine tena. Nikupe maandiko mengine tena. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Nitasoma mstari wa 12, nasema hivi: Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Naona? Yule ibilisi ameshuka, ametupwa chini ya nchi. Mbingu zinashangilia kwa sababu shetani kule ametupwa. Lakini nchi ni ole, anasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule shetani ametupwa chini. Anasema hivi, ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwa wakati mchache. Kwa anapambana kufa na kupona. Kufa na kupona. Siku tulipokuwa tunakwenda tunaenda Ludewa, nilikuwa na kijana wangu Paul Mwazembe. Mwazembe ananiambia, baba, anasema kwa uzuri, anambia yaani sisi waimbaji wenzangu wale wakubwa maarufu wengi wameharibikiwa. Sema fulani mama fulani kaachwa, kaacha mume wake, kaolewa na mume mwingine. Mwimbaji fulani kaacha mume wake, kaolewa na mume mwingine. Mwimbaji fulani ameacha mume wake, anafanya hivi. Mwimbaji fulani, yaani sasa mchungaji, utaishia wapi? Mbona waimbaji wote wana skendo? Utaishia wapi? Nikamwambia hivi Paulo, nikamwambia watu wanajisahau, wanaona kama wamefika mbinguni tayari. Kwa wanaimba wanapata hela, wanaimba wanapata hela, wanaimba wanapata hela. Kwa hiyo sasa na siku hizi hata kama ulishatumia upako wa mwaka juzi ukaurekodi, haleluya. Kwa hiyo anaimba nyimbo za upako wa mwaka juzi. Hapa hakutoka kwenye maombi, katoka kula manyama na machipsi, akisimama watu wanaleta hela, kwa sababu wimbo zinazoimbwa ni za upako wa mwaka juzi. Kwa hiyo wanasahau kuomba, wanasahau kumtafuta Mungu, wanasahau kufunga, na kwa sababu shetani anawapiga. Biblia inasema shetani ameshuka chini mwenye ghadhabu kubwa, akijua wakati wake ni mchache. Sasa kama unafika mahali wewe mshirika unajisahau, huombi, humtafuti Mungu, usifikiri shetani ni mjomba wako. Sema hivi, shetani sio mjomba wako. Sema amen. Tena atakugaragaza, utaaibika, utafanya vitu ambavyo watu wote watakushangaa. Sema amen. Ndio maana hapa anasema shetani ameshuka mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache. Ole wa nchi, ole wa bahari. Sasa mstari wa 11 anasema hivi, wakamshinda huyo shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda huyo shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa kujitoa kwao, kwa jinsi ambavyo alikubali damu iwafunike, kwa jinsi ambavyo walikuwa na ushuhuda wa kuwa watu wa maombi na kumtafuta Mungu. Sema amina, watumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Ndio maana nimesema hawa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, na safari niwaachie ujumbe huu, wachukue muda wa kuomba. Huu sio muda wa kustarehe, watumishi wa Mungu. Huu ni muda wa kutafuta Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unafika mahali huamini hata yule wa karibu yako kwamba hivi huyu naye tuko pamoja safarini au vipi. Jiamini mwenyewe sasa, fika mahali, kwa sababu hujui hata huyu niliye naye, huyu naye yuko safarini au na yeye ana mambo yake au ametumwa kulishughulikia. Unaona? Tuna kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko lingine. Mathayo 12 mstari wa 29. Mathayo 12 mstari wa 29. Mathayo 12 mstari wa 29. Mathayo 12 mstari wa 29 anasema, Mathayo 12 mstari wa 29 anasema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Huyu Yesu anazungumza. Yesu anazungumza. Unajua, ndio maana nimesema kuingia mbinguni na kuwa na ushindi hapa duniani. Nilipokuwa Mbeya, nilikuwa nawaeleza jinsi Mungu alivyotuweka. Ametuweka kuwa wafalme, ametuweka kuwa makuhani, na ametuweka kuwa wamiliki. Lakini nikasema kwanza kabisa, mtu wa kwanza aliyeumbwa, mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kutawala. Tunafahamu hilo? Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kusudi la Mungu la kumuumba mtu awe mtawala. Mungu atafuta mtawala. Kwa hiyo akaumba vitu, siku ya sita akamuumba mtu. Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Amen. Wakatawale. Kwa hiyo lengo lake mwanadamu awe mtawala. Halafu akasema mkazaane na kuitiisha nchi. Sema amen. Sasa shetani alipokuja kumdanganya Hawa, tunaelewana mpaka hapo? Na nataka hapo nisikilize vizuri. Sikiliza hapo vizuri. Kwa hiyo Adamu akawa mtawala, Na kila kitu kilikuwa chini ya mamlaka ya Adamu, na hata wale wanyama aliwaita kwa majina, na wanyama wote walitiishwa chini ya Adamu. Lakini Adamu alipokubali kumsikiliza shetani, akauza mamlaka yake na utawala wake kwa shetani. Mpaka hapo tuko pamoja? Kwa hiyo sasa badala ya Adamu kuwa mtawala wa dunia, shetani ndio akawa nani? Mtawala wa dunia. Na mali zote za dunia hizi zikawa chini ya mamlaka yake. Ndio maana Biblia inasema hata Yesu alipotokea, shetani naye nilifikiri ni mmoja wa watoto wa Adamu, nikampandisha kwenye kilima cha mlima kirefu, alafu akamwambia nitakupa vyote hivi unavyoviona, ukifanya nini? Ukisujudia, maana viko chini ya mamlaka yangu. Sasa shetani amevishikilia vitu hivi, lakini Yesu alipokuja tena ameturudishia ile mamlaka kupitia damu yake Yesu Kristo, akatufanya kuwa makuhani na wafalme. Sema amen. Lakini si hiyo tu, ametupa uwezo wa kupambana na huyu jamaa, na ile uwezo tulionao, tuna uwezo mkubwa zaidi ya shetani, ili kumnyang'anya shetani mamlaka na vitu vyetu. Hapo hujanipata vizuri. Labda niseme hivi, sikiliza tena hapo. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja hapo. Shetani ndio ameshikilia kwa sasa, lakini sisi Mungu alichokifanya ametupa uwezo na nguvu ambazo tunaweza kwenda kumfunga shetani mwenye nguvu, tukamweka pembeni, halafu tukachukua vitu vyetu ambavyo alichukua. Biblia inasema awezaje mtu kuviteka vitu vya mwenye nyumba asipokuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kumfunga. Hawa watu wanaotuzunguka hapa Oysterbay, wanaotuzunguka Makuru, mpaka kule Geula, mpaka wapi, hawa watu hawa ni watu wa Mungu, lakini shetani amewashikilia. Sijui kama ananielewa watumishi wa Bwana. Shetani amefanya nini? Amewashikilia. Lazima sisi tuwe na uwezo wa kumfunga shetani na kumweka pembeni na kuwateka watu waje hapa nyumbani mwa Bwana. Ule uwezo usipokuwepo hatuwezi. Na hivyo hivyo hata kwenye kazi, na hivyo hivyo hata kwenye fedha. Kuna watu ambao kiwango cha pesa ni 100,000, hakipandi hapo. Shetani amekuwekea limit. Si kama tumeelewana hapo. Amekuwekea speed governor. Ikifika 80 hata weke ukanyage mpaka kwenye kibati ni 80 tu. Kwa sababu kuna speed governor hapo. Sawa? Ile speed governor uki squeeze ikawa 100, itafika ngapi? Gari 100. Ukiteremsha ikawa 60, itakuwa ni ngapi? Hata ukanyage mafuta ni 60. Ukichokonoa ukaifanya 120, itakuwa mia ngapi? Sisi tunataka kuichokonoa, kuitoa kabisa. Sio kuichokonoa. Hiyo speed governor ya shetani tunataka tuichomoe kabisa, ili Bwana afungue milango ya baraka. Wewe ambaye ulikuwa unapata 100,000 upate milioni na mamilioni na mamilioni na mamilioni na mamilioni. Mungu akufungulie milango. Unajua unapambana na maisha, lakini hujui kwamba ni nani aliyezuia maisha yako. Yupo mtu ameshikilia. Sema amen. Nakwambia hivi na uhakika ninachokisema. Kuna watu ambao akaunti zao hazipai. Na mwingine tangu amefungua akaunti hajaweka hela.
Nachekaga, kuna watu wanaendaga kwenye ile nini ATM, anachuma, unafikiri anaenda kuchukua hela, kumbe anataka anaiuliza kuna shilingi ngapi. Anafikiri kuna muujiza fulani atakuta kuna watu wametumbukiza hela. Ala t t t t t 0 0 0 0. Hamna kitu. Nataka Mungu afanye muujiza. Mungu akufanye uanze kwenda mbele zaidi. Namna yoyote ambako shetani amezuia, hiyo ni mali ambayo Mungu anataka uwe nayo. Mungu anataka ufanikiwe katika kiroho. Mungu anataka ufanikiwe kimwili. Lakini lazima upigane vita. Sema amen. Jamani, tuko pamoja? Wangapi wananielewa ninachokisema? Na wangapi wameshakasirika kwamba kumbe jamani ndio huyo ananisumbua, nitamshughulikia. Basi nikupe andiko la mwisho. Alafu kesho tutaangalia mambo mengine. Amen. Kitabu cha Luka, Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17. Mstari wa 14 mpaka wa 21. Biblia inasema, na walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukulia nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea yule pepo, naye akatoka, akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Haitoki. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitakavyokusaidia. Hamisha mlima kwa imani. Lakini unapohamisha mlima kwa imani, kaa katika maombi ya kufunga. Sema amen. Siku nyingine kwa imani tutaanza kutembea. Siku moja kushangaa tu, tukaambia leo kanisa tukimaliza ibada ya mchana tutazunguka kwa miguu tukiuteka mji wa Makulu na Oysterbay. Tunapita kwa imani kwamba tunauteka mji kwa jina la Yesu. Biblia inasema utakapokanyaga nimewapa, utakapokanyaga nimewapa. Alafu tunaenda tunatembea tunakuja mpaka hapa. Tukifika hapa tunasema asanteni hao wote hao wanahamia hapa kwa imani. Lakini haishi hapo. Kama hujafunga na kuomba utakuwa umetembea tu. Utakuwa umetembea tu. Lakini ukienda kwa nguvu ya Mungu, nguvu ya maombi, hii inawezekana. Sema amen. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, mimi furaha ya moyo wangu ni kuona kila mmoja wetu hapa haendelei kulia kwa sababu ya umaskini. Ni ombi langu kwamba Mungu akutoe mahali ambako adui alikuweka. Mungu akuinue zaidi sana. Tunakwenda kujenga kanisa kubwa hapa. Lazima nyinyi muwe na hela.
Wangapi wanaamini hicho ninachokisema? Lazima muwe na pesa. Na Mungu afungue mlango wa pesa. Na shetani lazima aachie pesa kutoka mahali fulani. Aachie mafanikio yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unakubali na mimi sema amen. Naona kama mnataka kunielewa. Sasa kama mnataka kunielewa, nataka kesho mwanze kufunga. Hiyo nimesikia Flora tu amesema amen. Kesho nataka mwanze kufunga. Na unapofunga maana yake umeamua kufunga hasa. Sio umefunga ili mchungaji aone umefunga. Maana kuna wengine anakuja hapa amekausha mdomo. Kumbe amepata chai asubuhi, halafu anakausha mdomo. Sasa huyu alikuwa hajanielewa. Shetani hawezi kumkausha mdomo hata siku moja. Anajua sababu hamna kitu huyu. Tena ukimkaushia ndio anafurahi. Nataka tufunge. Tunakwenda kuyaambia magonjwa yanayotesa watu, mapepo ya magonjwa kwenye mji huu Oysterbay. Sasa hivi nimeshaanza kufahamu hata na vijiji, maana kila siku naviombea. Kuna Oysterbay, kuna Jendengwa, kuna Msangalale, kuna Kisasa, kuna Makuru, kuna nazungumzia hapa tunazunguka hapa maeneo ya jirani. Hapa Yudomu hapa kuna Mkalama, Tiuka, Ng'ong'ona. Sasa Ng'ong'ona ugale sahau sahau. Wewe unisaidia kuomba na Ng'ong'ona. Ng'ong'ona ugale sahau sahau. Lakini tunaendea hayo maeneo hayo mpaka mji mzima wa Dodoma. Tunaamuru kila aina ya magonjwa ambayo shetani amewekeza kwa watu iachie kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila aina ya magonjwa yakaondoke kwa watu. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamuru pepo inayozuia uchumi wa watu wa Mungu, na hasa hapa kanisani, lazima iachie kwa jina la Yesu. Nimesikia makofi machache. Nasema hivi, tunakwenda kuamuru pepo iliyoshikilia uchumi wa watu wa Mungu iachie kwa jina la Yesu hapa kanisani. Tutatangaza hivyo kwa shetani. Tutamwambia shetani, huna nafasi ya kushikilia uchumi wa watu wa Mungu. Viwango vya pesa vya watu wa Mungu vipande. Amen. Viwango vya kiroho vipande. Hali ya kumpenda Mungu ipande. Amen. Amen. Na mimi ni ombi langu lingine ni hili. Watu wa Mungu wajenge nyumba zao. Wala wafungulie mlango, wajenge nyumba zao. Sema amen. Wakae. Biblia inasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka. Amesema nyumba nzuri, sio mradi nyumba, sio la slope. Nyumba nzuri. Naona Mungu alivyo. Alafu makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, makundi yako ya kondoo. Anasema hapo usije ukasema nguvu zangu na uwezo wangu ndio umenipa haya. Anasema utamkumbuka Mungu, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Tunakwenda kumwambia Mungu na nguvu yake aachilie katikati yenu. Mungu awafungulie milango, tajenga nyumba nzuri. Lakini lazima muamue sasa tunaenda kufunga. Kuna wakati nilisema hapa tunafunga, si tulipanga kufunga eh? Mlifunga muda gani? Siku 5. Yes, nilishuhudiwa ndani. Waliofunga walikuwa wachache. Wengi walikuwa wanatwanga ugali. No. Unajua unaweza kuona hata matokeo madogo sana kwenye jambo fulani. Kwa sababu Mungu aliona watu hawa hawako serious. Hawajaamua sawa sawa. Hawajaamua.
Nataka tuamue. Tukiamua tutaanza kuona mambo ya ajabu ya Mungu hapa. Sema amen. Na Mungu ni mwaminifu. Labda nikupe andiko la mwisho, Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7 inasema hivi. Mimi iko kichwani. Inasema hivi: mpingeni shetani naye atafanya nini? Mpingeni shetani naye atakimbia. Kuna mambo fulani ambayo shetani hawezi kufanya. Moja mambo ambayo shetani hawezi kufanya, hawezi kuondoka asipofukuzwa. Elia, shetani hawezi kuondoka asipofanya nini? Asipofukuzwa. Ni kati ya mambo ambayo shetani hawezi kufanya. Kwa hiyo mnaweza kuwa hapa, haleluya, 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 lakini hamjamwamuru shetani kuondoka, ataendelea kuwepo. Kama ni kwenye biashara yako, hujamwamuru shetani aachie biashara yako, ataendelea kuwepo hapo. Na ndio maana sasa Mungu anasema nimewapa amri. Umesikia watumishi wa Mungu? Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Pale Yesu alipokuwa anasema, wanafunzi walimwambia Bwana, walirudi kwa furaha, wakamwambia hata mapepo yanafanya nini? Yatutii kwa jina lako. Halafu Yesu akasema nilimuona shetani. Nilimuona shetani akishuka, akidondoka kutoka mbinguni kama umeme. Hapa sema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Nyoka maana yake nini? Sio unatafuta manyoka maswila humo makobla, unatafuta yako wapi likayakanyaga, yatakuuma. Nyoka maana yake ni roho za uovu, roho zinazofanya mtu afanye dhambi, roho za uzinzi, roho za zinaa, roho za nini, roho za uovu, roho za hila, roho zinazoingia nyoka la kwa mfano nyoka, roho za uovu. Kwa hiyo tuna mamlaka na roho za uovu, tunazikanyaga roho za uovu kwa jina la Yesu. Tunaziamuru roho za uovu ziondoke kwa jina la Yesu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo nguvu za uovu, roho za dhambi, roho za uchafu, tuna uwezo wa kuzing'oa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Lakini nge maana yake nini? Sio mainge. Watafuta nge iko hapa, sema amenipa amri ya kwenda kukanyaga nge. Nge maana yake ni roho zinazoleta maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu, magonjwa, aina zote za magonjwa. Unasikia maumivu kwenye kichwa, unasikia maumivu kwenye tumbo, unasikia maumivu kwenye mguu, ni sawa na nge. Tuna mamlaka juu yake. Hapa sema na nguvu zote za yule adui. Maana yake sasa na namna zote za utendaji wa kishetani katika maisha ya mtu, Bwana ametupa amri. Sema amen. Wangapi wako tayari kuchukua maombi hata ya kufunga siku 3? Hakuna kula, hakuna kunywa, siku 3. Tatu kavu. Tatu kavu. Naona mkono mmoja tu ndio una matatizo. Ni afadhali mtu awe mkweli kwamba jamani, mimi kwa kweli kwa hali yangu nisiingie kwenye kudanganya hapa. Maana utakuwa umeingiwa na pepo lingine tena la kudanganya kanisani. Lakini unasema jamani, mimi naona natumia vidawa, natumia dawa. Natumia dawa. Wangapi wako tayari kuwa na maombi, kufunga, kuomba, kumtafuta Mungu? Ndugu zangu, nawaambia ukweli, tukifunga kwa uaminifu tutamwona Mungu. Kuna vitu vilikuwa vimefungwa vitafunguka. Kama tuko pamoja tuseme amen. Mpige.